Yes, bana, Februari 15 mwaka 1982, akiwa na miaka 38 mwaka 2020, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alizaliwa kule Mwanza, mmoja wa watu ambao amefanikiwa kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha miaka kadhaa. Kwanza Paul Makonda alianza kuwa mkuu wa wilaya na amekuwa ni moja ya vijana ambao watu wengi waliotazama katika jicho la tatu na kuona huenda hawa siku za usoni watakuja kuwa viongozi wakubwa sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndio Paul Makonda anazidi kutimiza ndoto zake, kwani siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020 Paul Makonda pia ameingia katika historia mpya tena baada ya kuchukua uamuzi wa kufanya hiki ambacho nitakwambia siku ya leo ndani ya G Media TZ. Bana, kikubwa ni yale ambayo amefanya Paul Makonda kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe Magufuli. Amekuwa ni moja ya vijana ambao amekuwa akiwaamini sana na kuwapa nafasi kutokana na yale ambayo wanayazungumza, lakini vile vile Paul Makonda amekuwa kama sehemu ya maamuzi katika mkoa wa Dar es Salaam, kwani katika yale ambayo ameyafanya watu wengi wa mkoa huo wameonekana ya kwamba wanamkubali sana na walikuwa wanatamani agombee nafasi ya ubunge katika majimbo 11 kama ambavyo amezungumza yeye mwenyewe. Kwa upande wake alikaa nyuma na kusema ya kwamba hajajua kwamba anakwenda kugombea katika jimbo lake, na hatimaye siku ya leo ameamua kuchukua maamuzi ya kwenda jimbo tofauti kabisa na sehemu ambako anaishi na ile sehemu ambayo watu wengi walikuwa hawajui kwamba Makonda angeweza kufika huko. Bana, siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020 mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda ameamua kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni, jimbo ambalo lilikuwa linaongozwa na Ndugulile ambaye alikuwa naibu waziri wa afya na kwa sasa sio naibu waziri wa afya tena, kama ambavyo alitumbuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambako alimteua ndugu Godwin Mollel kukaimu nafasi yake, na mpaka leo hii Ndugulile kabaki kuwa mbunge tu. Na siku ya leo kama ambavyo tumeona Paul Makonda naye ameitamani nafasi hiyo, kwani ametangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo ambalo lilikuwa linaongozwa na Ndugulile. Bana, mpaka sasa hatuna taarifa ya kwamba Ndugulile amechukua fomu ama la, lakini tunachokijua katika jimbo hilo, moja ya vijana wachapakazi ambao tumemuona amechukua nafasi hiyo ni Paul Makonda, kama ambavyo imetangazwa katika baadhi ya vyombo vya habari, na mimi nikaona si vibaya nikakufahamisha taarifa hizi. Lakini kitu kikubwa ambacho pia unapaswa kukifahamu ni kwamba katika mitandao ya kijamii, katika mijadala mbalimbali, kulikuwa na masuala ambayo yalikuwa yanazungumziwa kwamba Paul Makonda anataka kuchukua jimbo la Ubungo, jimbo ambalo lilikuwa linaongozwa na Said Kubenea. Na kumbuka katika kulitembelea jimbo hilo wakati anakabidhi miradi mbalimbali, aliweza kuzungumza maneno mengi sana na kusema yeye kama mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, basi atafanya kitu kwa ajili yao, kwani mbunge wao ameingia mafichoni na haijulikani ya kwamba yuko wapi. Lakini kitu kikubwa ambacho Makonda alikisisitiza na kukizungumza ni kwamba kila ambacho Saidi Kubenea alikuwa akiulizwa kuhusiana na jimbo lake alikuwa anasema yeye hivyo sio vipaumbele vyake. Lakini kitu kikubwa ambacho Makonda pia alikuwa anakizungumza ni kwamba Kubenea kwa asilimia kubwa anatamani kupata tume huru kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020, na raundi hii Paul Makonda ameamua kwenda sehemu ambayo hata watu hawakutegemea bana. Lakini vile vile siku ya leo tuna taarifa kuhusiana na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kibamba ambaye anafahamika kama John Mnyika, ambaye pia ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nikiwa na maana ya Chadema. Hatimaye siku ya leo naye pia ameweza kutangaza kwamba hawezi tena kugombea ubunge katika kipindi cha 2020 2025 kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo, bali zaidi ambacho anakifanya kwa kipindi hiki ni kuhakikisha kwamba anakijenga chama, lakini vile vile anasimamia nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa mwaka 2020 kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Ndio maana akaamua kujitoa na wala hakuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge bana. Haya amekuja baada ya kuulizwa maswali mengi ya kwamba kwa nini hutaki kugombea ubunge katika jimbo lake. Ndio maana siku ya leo akaja kujibu wakati anazungumza na kusema ya kwamba hawezi tena kugombea ubunge raundi hii mwaka 2020 mwaka 2025, bali anasimama kwa ajili tu ya kuwapambania watu wengine waweze kupata nafasi ya uongozi katika nafasi mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini John Mnyika kikubwa ambacho alikizungumza na kutoa mfano ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuwa wa kwanza kabisa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. John Mnyika alitoa mfano ya kwamba kipindi hicho Julius Kambarage Nyerere aliamua kuachia waziri mkuu wakati akiwa waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kipindi hicho ilikuwa inafahamika kama Tanganyika. Chini ya chama chake cha TANU aliamua kuachana kabisa na masuala ya waziri mkuu na kuingia sehemu nyingine tofauti kabisa ili kuhakikisha wanakijenga chama chake cha TANU, chama ambacho kilikuja kuupatia ukombozi Tanzania na mpaka leo hii tunaifahamu kupitia muunganiko wa Tanzania pamoja na Zanzibar, ambako pia hapo awali ilikuwa inafahamika kama Tanganyika. Hayo ni kwa mujibu wa maneno ambayo alizungumza John Mnyika katika suala lake la kutaka kuachana na ubunge katika kipindi hiki cha mwaka 2020 25 katika uchaguzi ambao utafanyika mapema Oktoba mwaka huu. Lakini suala kubwa ambalo pia ningependa tulijadili ni kuhusiana Na masuala ambayo aliyafanya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda katika kuhakikisha kwamba wanapambania haki za wananchi wake, na masuala hayo kama ambavyo Makonda aliyasimamia hakika aliweka alama katika jamii. Ndio maana siku ya leo watu wengi wamefurahishwa na kitendo chake cha kwenda kuchukua fomu, na anapoingia bungeni amekuwa ni moja ya vijana ambao wanakubalika sana, lakini vile vile amekuwa ni moja ya vijana ambao amekuwa akitazamwa katika jicho la kuwa na maendeleo. Bana Makonda mpaka sasa ana mtoto mmoja, mke wake anafahamika kama Maria Makonda, ni moja ya mwanamama ambaye pia amepitia naye katika njia ngumu sana katika harakati za mapambano dhidi ya vitu mbalimbali ambavyo nitakutajia siku hii ya leo. Bana, kwanza kabisa Paul Makonda, kitu kikubwa ambacho aliweka alama, kitu ambacho watu wengi walikuwa nakiogopa ni katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yamekuwa ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiharibu vijana wetu, lakini kwa Paul Makonda alisimama mstari wa mbele katika kupambana na swala hilo, na katika yale ambayo aliyafanya, licha ya kwamba alipitia changamoto nyingi sana katika mitandao ya kijamii, alizungumziwa sana, wengi wao walimsema vibaya, lakini Paul Makonda hakuamua kurudi nyuma. Aliamua kuwataja baadhi ya watu wakubwa kabisa ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya, lakini si viongozi wa serikali tu, pia aliwataja wafanyabiashara pamoja na wanamuziki ambao pia wanajihusisha na matumizi mabaya ya dawa ya kulevya, kitu ambacho kilichangia chachu ya upunguaji wa usafirishaji pamoja na uuzaji wa madawa ya kulevya katika nchi ya Tanzania, kitu ambacho Makonda alikuja kupongezwa sana, kwani watu wengi walikuwa na hisi labda ukijaribu kuwachokonoa watu wanaojihusisha na biashara madawa ya kulevya wanaweza kukufanyia kitu cha tofauti, lakini kwa Makonda hilo halikumtisha. Aliamua kuwataja baadhi ya watu kama kina Yusuf Manji, kina Josephat Gwajima, lakini pia alifanikiwa kuwataja baadhi ya wasanii kama kina TID ambao kwa pamoja waliungana katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu. Hata baadhi ya waathirika ambao walikuwa wakitumia madawa mitaani waliweza kukamatwa na kuwekwa ndani, na alikuwa ni moja ya kitu ambacho Makonda aliweka alama kubwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile katika nchi ya Tanzania aliweza kufanya kitu kikubwa ambacho watu wengi hawakutegemea kwamba angalikuja kukifanya. Bana, kitu cha pili ambacho Paul Makonda pia aliweka alama ni masuala ya kupambana na swala zima la mapenzi ya jinsia moja. Huku kwetu tunatambua kama ushoga. Makonda alipambana sana na swala hilo, alikuwa ametoa kabisa namba yake ya simu na kusema kama ukibaini kwamba kuna jirani, kama kuna ndugu yako ambaye anajihusisha na vitendo hivyo ambavyo haviruhusiwi katika serikali ya Tanzania, basi akamatwe. Na swala hilo lilitia chachu hata mikoa ya nje na Dar es Salaam. Watu wengi kila ambako akikutana na mtu mwenye itikadi za tofauti wanamwambia kwamba tutakuripoti kwa Makonda, na swala hilo pia lilichangia vitendo hivyo kutokufanyika hadharani, kwani baadhi walishaanza kujiuza hata katika mitandao ya kijamii, hasa Instagram walishaanza kuposti picha zao kwa ajili ya kuonyesha biashara yao. Lakini kwa Paul Makonda alipambana kuhakikisha kwamba anazuia swala hilo, na ukweli alifanikiwa kwa nafasi fulani, kwani hata baadhi ya watu walijitolea kama Dudu Baya ambaye alikuja kuzungumza juu ya watu ambao wanajihusisha na masuala hayo, akaja kuwataja baadhi ya watangazaji wa media kama B Dozen, alikuja kuwataja watu wengi kama kina Harris Kapigi ambao walimkalia kimya tu, lakini Dudu Baya kwa upande wake pia alipewa onyo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwamba atulie, na kama ana listi hiyo basi awakilishe kwa Paul Christian Makonda ili aweze kuwataja ama aweze kupambana nao katika swala hilo. Bana, kitu cha tatu ambacho pia Paul Makonda alikifanya kama alama katika mkoa wa Dar es Salaam, kitu ambacho pia kilikuja kurithiwa na watu wengi, ni namna ambavyo walipambana na janga la homa kali ya mapafu. Hakusubiri Wizara ya Afya ingilie kati swala hilo, bali yeye kama kiongozi wa afya na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alihakikisha kwamba anasimama mstari wa mbele katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu, na kiukweli Paul Makonda alifanikiwa, na hadi hapo ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotangaza ya kwamba janga la homa kali ya mapafu limekwisha, basi Paul Makonda aliandaa sherehe maalum kabisa katika mkoa wake, na alisema kila mtu asherehekee kwao ili kuhakikisha ya kwamba wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho ameyatendea Watanzania katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu, janga ambalo of course lilikuja kuondoka na watu wengi sana katika nchi ya Tanzania kama ambavyo takwimu zilikuwa zinatolewa, na si kuondoka tu na watu katika vifo, bali pia hata katika akili pamoja na nguvu kazi ya kijamii ilipungua kutokana na shughuli nyingi kusimamishwa pamoja na baadhi ya vitu vya muhimu ambavyo vinasaidia katika kuendesha maisha ya kibinadamu. Kiukweli Watanzania wengi waliathirika sana kisaikolojia katika kupambana, bali Paul Makonda pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walisimama mstari wa mbele kuhakikisha wanatetea swala hilo. Bana, kwa ujumla tu ni mambo machache ambayo nimekuambia kuhusiana na Paul Christian Makonda katika yale ambayo amefanya. Amekuwa ni moja ya viongozi ambao amekuwa akipongezwa sana kwa wale ambao wanamuelewa, na mimi kwa upande wangu Paul Christian Makonda ni moja ya viongozi ambao kiukweli wamepambana sana. Lakini kitu kikubwa pia ambacho alikifanya ni katika masuala ya unyanyasaji wa wanawake. Alichokuwa anakitaka ni haki sawa kwa wanawake na wanaume, na alikuwa anasisitiza ya kwamba mwanamke atakayepigwa basi ampigie simu kutokana na namba ambayo aliitoa. Lakini vile vile alisema mwanamke ambaye atakuwa ananyimwa haki zake basi hakikisha kwamba wanawasiliana ili wajue namna gani ambavyo ataweza kutatua masuala hayo, kitu ambacho pia kiliibua chachu ya haki za usawa katika nchi ya Tanzania. Lakini tukio ambalo watu wengi Hawatolisahau kwa mwaka uliopita ni tukio la Marekani kumzuia Paul Makonda kuingia katika nchi ya Marekani bila kuwa na sababu za msingi, lakini kwa upande wake hakujibu chochote, hakuzungumza kitu chochote, alikaa kimya tu na kuhakikisha kwamba anapambana na yale ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimuelekeza, na katika kipindi chake kiukweli alikuwa ni kiongozi mtiifu, ndio maana nafasi yake haikutenguliwa na alifanya kazi sambamba na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwatetea wana Dar es Salaam. Alicheza nafasi kama mbunge, alicheza nafasi kama diwani, alicheza nafasi kama moja ya vijana ambao pia walisimama mstari wa mbele kwa ajili ya kutoa mitaji na kuwasaidia vijana wengine waliokuwa wanafanya biashara na kupambana. Na ndio maana siku ya leo Paul Christian Makonda amechukua uamuzi wa kwenda kugombea katika jimbo la Kigamboni, jimbo ambalo watu wengi walikuwa hawajategemea. Bana, kwa ufupi tu hayo ndio ambayo nilikuwa nayo siku ya leo kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda ndani ya G Media TZ. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe bana, kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia the latest update pindi ninapokusogezea ndani ya G Media TZ. Behind the mic, behind the mic ni the one and only.